Hawaja kumkubali Yesu Kristo, mumkubali Yesu Kristo, maana yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, ni hayo, na Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Simon Munga Reverend wa World Revival Union katika kanisa hii ya hapa Chauringo. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, ameniokoa na ananitunza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimekuja ili kuomboleza na ndugu wa mji huu, maana ndani ya mji huu tuko na washirika, na yule mama ambaye alifiliwa, nakumbuka ni mwanangu niliyemwombea wokovu, akawa pale, ndio akahama akaenda pale. Paulo akasema ya kwamba ijapo unaweza kupata walimu 10,000, lakini baba ni yule yule tu aliyekuzaa. Kwa hivyo yule ni mwanangu niliyemzaa kiroho, ndiye amefiliwa na Mungu. Na pia kuna wengine ambao ni wanangu wako hapa na watambua. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu ya kuja na kuwaona wanangu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Emmanuel Jeffa, nimetoka Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko nachunga kanisa ya Mtwapa Lebanon Church, na nikija huku nimekuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitu ambacho nataka kuachia katika kitabu cha Yohana 14 ya kwamba Yesu mwenyewe alijua ya kwamba tutayapitia haya, alijua ya kwamba tutafika wakati kama huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu mniaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kuongea kwamba nyumbani mwa Baba yangu kunayo makao. Ina maana ya kwamba sisi ni wasafiri. Ina maana ya kwamba hatukai hapa. Mwambie mwenzako hatukai hapa. Huenda kwamba anafikiria yuko hapa tu, lakini kunayo makao mbinguni ambayo Bwana ametuandalia. Tuishi tukijua ya kwamba kuna mahali Bwana anatutamani tuende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijua tutapitia misiba, alijua tutaondoka. Na ongea habari ya wale walioachwa ya kwamba wasifadhaike mioyoni mwao wanapomwamini Mungu. Wanapomwamini Mungu tumwamini ya Yesu, maana Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima ya kwenda kwa Baba. Hakuna mtu anayetembea katika hiyo njia akapotea, na Mungu awabariki.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sinawasalimia watakatifu wa Kristo kwa upendo wa Mungu aliyetupea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najulikana kama mchungaji Isaac Tsuma, nafanya kazi na mwavuli wa Light of God Evangelism, nikiwa niko hapa Galanema tu hapo hapo tu jirani na Chasimba Skuli. Bwana asifiwe. Nikiwa hapa niko nyumbani, na pia nikishukuru nikipata hii nafasi nikinena jambo moja ama mbili, ya kwamba hakika wewe uliyesalia sijaona sababu ya kusalie. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Joel, uamuzi aliofanya ni uamuzi wa sawa, na aliufanya kupitia kwa walionena afate uamuzi huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wanafunzi wa Yesu Kristo wanampenda Petero, Petero alikuwa kimbelembele sana kati ya wale wanafunzi wote. Wakati walipokuwako saa yote Yesu anamwambia tufuate, niwafuate, nifuateni, nifuateni. Akafikia mahali Petero akasema hapana, wewe huyu atuteka nyara kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Petero nampenda maana hakuwa mtu akunungunika tu. Alipenda kujua kila kitu. Basi alimuuliza Yesu Kristo akasema, wewe unatuhimiza kila leo tukufuate tu, tukufuate, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Hili swali ni zuri sana. Naye Yesu hakuchelewa kulijibu hili swali. Akasema, sikieni mwambie, hata kama jambo hili mtaliona ni gumu, lakini ni gumu kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu yote yamewezekana. Atakayenifuata awache baba yake, awache mama yake, awache mashamba, awache na shemeji, anifuate mimi, atakuja kupata baba katika ufalme nilio nao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu maana neno lake ni kweli. Nimepata vitukuu hapa vya mzee Joel. Haleluya. Haleluya. Nimepata hapo wajukuu wa mzee Joel. Napata na mandugu wa mzee Joel. Napata kuna rasilimali za mzee Joel. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha yeye akasema acha nifuate Yesu Kristo. Na akajua ya kwamba kweli. Wacha niwashukuru pia kwaya iliyoimba ikasema pamoja na hayo tumeahidiwa uzima wa milele. Hiyo imetimia, nimeiona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hizo zote tunapokuja kwa faraja, nikasikia wanadamu anaongea mambo mengi, mugerie ngeye benda zikwa nani? Mugerie ngeye, mugerie ngeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeshuhudia, nimemwona mchukua akimchezea Joel. Hamjaelewa, angekuwa amepigia Kristo makofi. Haleluya.